Naam, ikiwa ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 16 mwezi ni wa 12 mwaka ni wa 2023. Unapenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako pendwa, hili sio jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua linasema kwamba hii ni katika miswada ya sheria za uchaguzi, hao ni Chadema na CCM wakiri upungufu wa shauri iondolewe bungeni. Okay, hiyo ni katika miswada ya sheria za uchaguzi. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Mwananchi bado katika kurasa zake za mbele tukilinyumbua na tujuza kwamba vigogo matumbo joto, mashirika 20 yakiungwa na kufutwa. Okay, na hiyo ni vigogo matumbo joto, mashirika 20 yakiungwa pia yakifutwa. Okay, na kunapo katika simulizi za kutoka mahakamani, bunduki iliyomuua Msuya ilivyosakwa. Okay, hiyo ni bunduki kuhusu ilivyomuua Msuya ilivyosakwa. Hiyo taifa na ukiundani zaidi unaipata katika ukurasa wa 12. Hapa nasema kwamba kitanzi cha kina Mdee Chadema, hukumu ya Jaji Mkeha imeendelea kutafsiriwa tofauti, huku kila upande ukiona umeshinda. Wanasheria nguli waeleza hatima ya pande zote, Lissu aweka msisitizo. Okay, naam, hiyo ni kitanzi cha kina Mdee kule Chadema. Okay, naam, hiyo ni gazeti lako la Mwananchi katika kurasa zake za mbele. Nipashe Mwanga wa Jamii nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutupasha kwamba hiyo ni operation uhamisho Ngorongoro kuendelea. Hiyo ni operation kuhusu uhamisho wakazi wa kule Ngorongoro bado inaendelea. Ni vipi imekuwa taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako rungu la Samia lavunja taasisi mashirika 20. Okay, hiyo ni rungu la Samia lavunja taasisi mashirika 20. Mfano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Bila kusahau madereva wa bajaji wagoma madai kupinga kunyanyaswa. Ni wapi na imekuwaje? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5. Hapa katika tafsiri ya kisheria ubunge kina Mdee batili, kauli ya wanasheria wadau baada ya uamuzi wa mahakama. Bagonza atia neno. Neno gani? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, na kunako maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Okay, hiyo ni maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti lako hili la Nipashe. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Gamondi asema sina pressure na timu yangu, tupo tayari kwa Mtibwa Sugar. Kunako Simba yarejea nafasi ya 3 ligi kuu bara. Hiyo ni baada ya ushindi wa jana dhidi ya Kagera Sugar. Maxi afunguka huku nini. Ukizama ndani zaidi upande wa michezo na burudani utapata taarifa ya kiundani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Jumamosi ya leo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba awekwa kotini kwa kuisababishia TRA hasara ya shilingi bilioni 1.167. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Hapa nasemaje? Mtikisiko wa ufanisi mashirika ya umma 16 yaunganishwa, 4 yafutwa. Kitila asema watumishi ajira ziko salama. Okay, hiyo ni mtikisiko wa ufanisi mashirika ya umma. Na bila kusahau Mchengerwa anaye amsimamisha mganga mkuu wa mkoa. Okay, na huyo ni Mchengerwa amsimamisha mganga mkuu wa mkoa. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, na kunako serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Okay, na taarifa pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 3. Habari Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba Simba yazinduka ligi kuu, kunako TFF wakutana Iringa hii leo, kunako Yanga Mtibwa zakamiana.
Naam. Uhuru ukweli daima katika kurasa zake za mbele, nalo gazeti linatujuza kwamba bilioni 48 kujenga miradi maji kule Pwani. Huku nako neema yatua kwa askari magereza. Okay, ni neema yatua kwa askari magereza. Hiyo ni baada ya serikali ya watengea shilingi bilioni 11 za ununuzi wa magari, ujenzi wa majengo mikoani. Hivyo Majaliwa asema itajenga magereza mapya Mara, Mwanza, Kagera, Lindi na Iringa kupunguza misongamano. Okay, naam, hiyo ni neema kwa askari magereza yaja. Okay, huku nako Rais Samia anavyoleta mageuzi sekta ya afya. Okay, naam, Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Dr. Mwinyi kuendeleza mazingira bora katika michezo. Okay, naam, huyo ni Dr. Mwinyi. Huku nako Yanga Mtibwa hapatoshi hii leo. Huku nako furaha ya rejea Simba Sports Club. Naam, okay, naam, wa Machinga sauti ya wanyonge nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa inaanza kwa kutujuza kwamba Dr. Kikwete aipongeza NIT kwa kuzalisha wataalamu wenye weledi sekta ya usafirishaji. Okay, huku nako Kassim Majaliwa amuwakilisha Rais Samia uapisho wa rais mteule wa Madagascar. Okay, taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako Machinga wakabidhi msaada kwa waathirika wa mafuriko kule Hanang. Hii taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Naam, hapa semaje? Hiyo ni katika uendeleshaji wa mashirika ya umma, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa. Ni yale ya mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika na taasisi za umma. Hivyo mashirika ya umma 16 kuunganishwa na wanne na manne kufutwa ili yaweze kujiendesha. Hivyo serikali yafafanua kuwa hakuna mtumishi atakayepoteza ajira yake baada ya mabadiliko hayo. Okay, na hiyo ni katika uendeleshaji mashirika ya umma, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa. Okay, na kunako Waziri Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi kule Kagera. Huyu ni waziri wa nchi ofisi ya Rais mipango na uwekezaji, Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo. Katikati hapo katika habari picha tukiwa na makamu mkuu ofisi ya Rais mipango na uwekezaji Dr. Tausi Kida, kushoto ni msajili wa hazina Bwana Mchenia Mchechu, wakati wakizungumza na wananchi waandishi wa habari kwenye ofisi za msajili wa hazina jijini Dar es Salaam. Okay, na wa Machinga tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Yanga Sports Club kukabiliana na Mtibwa Sugar hii leo, huku nako Simba Sports Club igaragaza Kagera Sugar 3-0 kule katika uwanja wa Uhuru. Ukija kwa wanarambaramba, pigo la Azam FC, Hamada naye apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Okay, naam, wanarambaramba. Mwanahabari gazeti bora siku ya Jumamosi hii ya leo, katika kurasa zake za mbele utapata taarifa kuhusu Waziri Mkuu Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa Rais Rajoelina kule Madagascar. Kunako Mchengerwa awa mbogo kwa watakaoleta ubabaishaji ujenzi wa stendi kule Kagera. Pia utapata taarifa kuhusu serikali yajibu zoezi la kuwahamisha Wamasai kule Loliondo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwanahabari Jumamosi hii bado anatujuza kwamba maafa kule Hanang, serikali ya kusanya shilingi bilioni 4.75 ya misaada. Msemaji mkuu wa serikali apongeza juhudi za wadau kujitolea kusaidia waathirika, hivyo asema serikali inaendelea na kazi ya kurudisha hali ya hewa maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Okay, hiyo ni maafa kule Hanang, serikali ya kusanya shilingi bilioni 4.75 ya misaada. Okay, na kunako katafunua taasisi na mashirika ya umma manne yafutwa.
Hapa katika habari picha ni waziri wa nchi ofisi ya Rais Mpango na Uwekezaji Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, katikati akiwa na katibu mkuu ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji Dr. Tausi Kida kushoto, na msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu wakati wakizungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi za msajili wa hazina jijini Dar es Salaam. Taarifa na pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Naam. Mwanahabari, tugiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba ni Simba Sports Club yaitundika Kagera Sugar 3-0, huku nako Yanga Sports Club Mtibwa Sugar ukiwasha hii leo. Naam. Okay, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba fundi mpya Yanga na mtihani mitatu, mwenyewe afunguka Gamondi Katwila waita mashabiki. Okay, na hapa inasema kazi imeanza, Benchika awapa raha mashabiki, Boko aweka rekodi mpya Simba ikiwa Kagera. Okay, huyo ni Benchika. Okay, na bila kusahau leo Jumamosi ni Dar es Salaam Young African versus Mtibwa Sugar ambao mtanange utapigwa saa 12:30 jioni. Katika utapigwa saa 12:30 jioni katika viwanja vya Azam Complex. Okay, na bila kusahau kwenye kombe la ASFC leo Jumamosi ni Mbeya Kwanza versus Bunda Kids ambayo mtanange utapigwa saa 10 kamili jioni. Okay, na hapa nasemaje? Hiyo ni Saka aingia anga za Messi na Ronaldo. Okay, hiyo ni Saka aingia anga za Messi na Ronaldo. Hilo ndio lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Basi hayo ndio magazeti yetu siku ya leo, siku ya Jumamosi, ikiwa tarehe ni 16 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2023. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa kuweza kutizama vile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyoweza kutulia kabisa weekend hii, ambapo leo tutaenda kushuhudia huo mtanange wa Dar es Salaam Young African versus hao waasimu wao ambao huo mtanange utapigwa jioni hii saa 12:30 katika viwanja vya Azam Complex. Siku njema iliyotulia, asanteni sana.